Huyu huku yani yupo hapa. Yule huku. Umeona yule? Yule kama mtu kainama.
Mimi macho yangu sioni kabisa kiukweli.
Kama mtu kainama pale, wewe umeona yule pale.
Ameinama pale Mtu kainama yule. Umeona mtu amevaa kitu cheusi pale?
Yule pale nguo nyeusi yule.
Mtolee majani, mtolee majani.
Sawa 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 sawa.
Umemwona?
Subiri, sawa. Yes, bana mfuatiliaji wa King Paul TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kwa mara nyingine tena tumeweza kukutana na wadogo zetu ama kwa namna yote ambayo wewe mfuatiliaji wa King Paul TV utaona ni namna gani ya kuweza kuwaita. Unaweza kaona kama ni kaka zako, wadogo zako, wajomba na nini, vyovyote vile. Kwa mara nyingine tena kutokana na ile issue ambayo tuliweza kuzungumza kwa siku ya jana kwamba wao walikuwa na rafiki yao na wakafika maeneo haya mto, lakini kwa bahati mbaya rafiki yao aliweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana, ni kama rafiki yao bado wanamuona kwa namna ambavyo wao wanazungumza, na ametuleta hapa, amesema kwamba mida hii ni mida ambayo huwa anaonekana kwa namna moja ama nyingine. Wazee, mko poa?
Ah, tupo poa.
Mko fresh kabisa?
Fresh.
Tuko fresh brother.
Harakati zinasemaje?
Ah, harakati zinasonga.
Natoka jana ise.
Ah, zatoka jana safi, tunamshukuru Mungu.
Okay, sawa. Tuliweza kuzungumza kwa siku ya jana na niwashauri kwamba endeni kwanza kuangalia namna yote kuweza kuzungumza na kaka yake ama ndugu yake mwenyewe wa kuzaliwa tumbo moja, maana mlisema wazazi wake kidogo ndo vile. Mlifikia wapi kuhusiana na hilo ambalo niliwashauri?
Sisi bwana tukaona kwamba tukienda kuwapelekea taarifa ya ndugu zake, yani tutaonekana kwamba sisi ndo tumewaua. Yani sisi tulikuwepo naye kwenye mazingira ya kutatanisha. Sasa ndugu zake wataona kwamba sisi ndo tumechonga dili yule mtu mpaka anapotea. Ndio maana tukaamua tukashindwa kwenda kupeleka taarifa. Na mpaka hapa tukaamua tena tuje kwenu. Turudi tena kwenu. Tuje muone eneo la tukio ili na nyie mjidhibitishe kwamba ilivyotokea na sisi tunavyomuona. Maana sisi tukiwaambia watu wanakataa, wanatuambia si waongo, tunaonekana kama sisi machizi. Kwa sababu sisi muda mwingine tunavuta vuta tunaonekana basi kwamba tunavovuta ndo tunachanganyikiwa.
Kwa upande wako ndugu yangu, ulisema muda gani? Wote wawili nadhani mlituambia muda maalum wa ndugu yenu ama rafiki yenu kuweza kuonekana katika maeneo haya. Lakini pia je, mnamuona peke yenu au mnaona wengine pia wanamuona?
Amna, peke yetu blaza.
Peke yenu.
Yaani peke yetu. Kwa sababu
Na watu mkijaribu kuambia bwana angalieni kule kinachoonekana.
wale wakiangalia haumuoni mtu. Yaani sisi ndo tunamuona, tunaambia yule, wanasema mbona pale hamna kitu. Yaani maana yake hamna kitu kabisa. Maana sisi tunamuona sisi tu.
Sisi tumefika hapa tutajuaje kama ni kweli kwamba na sisi ina maana kwamba sisi hatutaona
Sijajua labda mtazamo wenu, kwa sababu sijajua kama anachagua mtu wa kumuona au ndo sisi tu, sijajua. Au labda wana kijiji hapa hapa anachagua, basi sijajua.
maeneo haya mto kuna historia yote labda masuala ya mamba na nini,
Masuala mamba bwana hayapo. Ila mambo ya miujiza yapo.
mambo ya miujiza. Sawa. Sasa ikitokea sawa, na sisi labda tumeweza kutega kamera zetu kwa namna moja ama nyingine kuweza kusubiria kwamba je tutaona ama tutaona. Vipi sasa na sisi tusipoona, na vipi na sisi tukiona? Kwa ushauri wenu au kwa namna ambavyo nyinyi mnahitaji jambo kutoka kwetu, je mnahitaji tufanye kitu gani?
Sisi bwana, maana sisi kwa mpaka hapo jambo hilo limefikia too much kwetu. Sisi mpaka tukilala tunaota mtu anatokea tena, tunaota kabisa huyu jamaa vipi? Na kati tulikuja naye mtoni alipotelea huku. Sasa sisi tunachokiomba kwenu, ili hata mkiona nyie, kwa kuwa nyie mnaweza mkaaminika, kwa sababu nyie wenzetu kidogo mmesoma soma, nyie mtaaminika mkienda kuwaelekeza wazazi wake, ili nao wajue jinsi gani mwanaye
Wazazi. So, lakini si ulituambia kwamba wazazi wake hawapo.
wazazi wake. Sijajua maana yake
Wewe jana ulisema ni ndugu.
ndugu.
Ama nisikulazimishe kuzungumza. Ila tu tuweke sawa, mradi pia tusiwachanganye watu ambao wanafuatilia. Wazazi ulisema kwamba hawapo ila kuna ndugu zake, na moja kati ya ndugu ulisema kuna kaka mkubwa.
Kaka yake mkubwa yupo. Na huyo ndiye ndugu yake mkubwa, na ndio maana tumemuita kama mzazi kwa sababu yeye ndio kaka yake mkubwa. Wale wazazi wake hawapo, ila kaka yake mkubwa yupo. Sasa yule kaka yake mkubwa ukimpelekea taarifa kwa sisi tulivyompelekea, yani sio kwamba tumempelekea, yani tumeshindwa kuhofia kwa sababu yeye alivyo, yani ni mtu ambaye ni mbabe. Tukashindwa kabisa kwamba tunahofia tukienda pale tukazinguliwa. Na ndio maana mkienda nyie labda mtamuelekeza kidogo atawaelewa.
Sawa. Eneo lipi ambalo ndo labda anakuwa anaonekana kwa namna moja ama nyingine, labda na sisi tuweze kufahamu?
Katikati ya mtu hapo anatokea na upande wa kule na juu juu hapo ndo waga anatokea tokea sana tu.
Hata kama hivi watu wanakuwa na oga oga na nini.
Waga akitokea sisi tunamuona, watu wengine hawamuoni. Anatokea watu yani tupo wengi wengi. Maana sisi tunamuona yeye ila wengine hawamuoni.
Aise. Nauma sana. Sasa linakuwa lina yeye huwa anaonekana.
Eneo kuanzia hapo chini na kupanda mwisho unashangaa.
Kwa tukikaa kwa hapa sio mbaya.
Hapo sio mbaya. Hapo ndo zaidi anatokea.
Maeneo haya. Sogea kidogo hivi. Bwana, tunataka tushuhudie kwa macho yetu kama kutakuwa na uwezekano wa kuweza kuona kile ambacho tumeweza kuambiwa na ndugu zetu. Kameramani kidogo, toa nyasi hizo kidogo. Tafuta upenyo hapo kidogo tupate tazama vizuri. Tuna hakika ndo hapa kweli?
Ndio blaza.
Kwa tumekaa muda mrefu na kusubiria na kusubiria. Kwa anakuwa nyie anakuwa anawaangalia ama anakuwa anafanyaje?
Yaani uwaga akishatokea uwaga anazunguka zunguka. Yani anazunguka zunguka.
Mbona kimya mpaka muda wote? Au tuwe na subira.
Subra basi.
Muda wake ndio huu.
Tupo tunasubiria kutazama ama kushuhudia, sijajua kama tutaweza kuona.
Basi. Yule pale
Yule yule yule.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Unamuona yule
Unaelekea upande gani?
huko huko. Yule yule pale unamuona. Yule
Mbona simuoni vizuri?
Yule pale, yule, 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 umemwona
yule pale, yule
yule pale.
yule kule?
pale basi.
Yule, yule.
Yule pale.
Yule pale.
Yule pale, yule. Toa, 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 toa.
Mbona
Yule pale.
Nani toa majani hapa? Yule kule yule, umemwona? Yule pale yule.
Yule pale yule.
Yule.
simuoni?
Wewe umeona yule pale yule?
Umuone yule baba?
Yule kule yule, yule. Yule kule yule.
Na unamwona?
Yule kule yule.
Yule kule.
Yule. Yule.
Umuone blaza pale?
Yule pale yule yule.
Umeona?
Yule. Umeona? Yule kule yule.
Huyu huku yani yupo hapa. Yule kule. Umuone yule? Yule kama mtu kainama.
Mimi macho yangu sioni kabisa kiukweli.
Kama mtu kainama pale, wewe umuone yule?
Ameinama pale. Kama mtu kainama. Umeona mtu amevaa kitu cheusi pale?
Yule pale nguo nyeusi yule.
Mtolee majani, mtolee majani.
Sawa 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 sawa.
Umemwona?
Subiri, sawa.
Umemwona? Umemwona? Yule pale. Hujamuona kabisa blaza?
Naona.
Naona.
Yule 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 anaenda. Yule.
Ah, yule kule yule.
Yule kainama pale.
Anaondoka yule. Hi, anarudi.
Anarudi tena.
Ndo kawaida yake.
Yaani kwamba movement hizi ambazo anazifanya hapo ni kwamba anafanya muda wote.
Ndo kawaida yake.
Ndio kawaida yake.
Na huko na hii ng'ambo ya pili huwa anakuja.
Ng'ambo hii. Lakini kule.
Yaani kule kule.
Kwamba anaishia ng'ambo kule kule.
Huyo hapo huyo.
Huyo.
Huyo hapo. Umeona bro?
Kwa hapo nataka kuniambia kwamba watu hawaoni kabisa.
Yaani watu hawaoni, yani kama bahati labda si wenyewe mmetoka kwingine, tumetoka mbali na mtaa huu.
Watu hawaoni. Na leo kama bahati tuna nyewe. Hujamuona vizuri hapa?
Yule pale yule.
Yule yule. Kwa hiyo tutolee miti.
Napata shida kwa sababu miti yenyewe naona kama ina hapo sasa namuona.
Kwa tutolee, ngoja tutolee. Umeona? Umeona?
Namuona.
Yule yule kule.
Kwa pale anakaa muda gani?
Ah, pale yani anakuwaga anazunguka zunguka tu afu anapotea vu.
Anapotea
Ghafla.
Ghafla yani anapotea.
ghafla.
Ukimwita.
Ukimuita haitiki, haongei.
Ukimwita haitiki wala haongei.
Hebu fahamu jina lake mnalifahamu?
La zamani sio alikuwa rafiki yetu yule. Anainama pale.
Ndio hivyo kila siku.
Yani kila siku ndio hivyo hivyo.
Kila siku ndio hivyo.
Mimi naogopa.
Ah, kawaida.
Usiogope brother, sisi tumekaa naye miaka miwili.
Sisi tushazoea. Tumezoea.
Kwani msiue?
Tunashindwa.
Nimeshindwa.
Yeye ni madharau.
Oh. Unaona anazunguka zunguka.
Mbona kama anakuja huko.
Haji huyu anaisha pale. Yaani huyu hafiki huku kwa nini? Umeona? Anataka kuja kama sita, anarudi, yani ndo anavyoishaga hivyo hivyo.
Sita.
Yaani kwamba huku afiki kabisa.
Hafiki yani.
Yani huko afiki ni kule kule.
Umeona? Yule pale.
Napata shida sana hapa kwa sababu majani hapa yananiumiza sana.
Anaonekana kwenye kamera.
Nampata kwa tabu sana. Mwanzoni nilikuwa sioni kabisa. Yaani naona nyewe mlikuwa nilikuwa kama mnanichanganya tu.
Sasa hivi
Nampata lakini sema ndio hivyo kwa shida.
Yaani brother, afadhali umemuona. Hata sisi tulikuwa tukiwaambia watu hawatuamini.
Watu walikuwa waamini kabisa yani.
Hawaamini.
ah, sasa hatari. Yule.
Hapo simu, okay.
Anakaa muda gani sasa?
Hapo uwaga anapita pita tu hapo, mara tukashangaa si wenyewe kapotea vu.
Na mazingira ambayo anapotea mazingira gani?
Tetanisha tetanisha kweli.
Yaani fyumu yale.
Ukweli kwamba uko aje au